Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa Young Africans wanavyojiandaa kuweza kuhakikisha wanatimiza malengo yao ama wanatimiza lengo lao la kuweza kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wanavyoonekana katika uwanja wa mazoezi. Tunamuona hapa si mwingine ni Aboutwalib Mshery akiwa na Dickson Job, lakini pia pale nyuma tumemwona Kennedy Musonda akiwa of course akiwa na nani yule tunamzungumzia Khalid Aucho. Na hivi ndivyo ambavyo of course Captain Fantastic Dickson Job alivyotoa speech yake ama neno kwa mashabiki wa Young Africans ambao amewaomba kwa uwezo wao na kwa nafasi yao wafike na wahudhurie kwa wingi katika mchezo huo dhidi ya TP Mazembe. Support yao always inakuwa ni msaada mkubwa na ndicho kitu ambacho kinawapush wao kuweza kupata matokeo mazuri. Support yao imekuwa ni silaha kubwa sana kwa wachezaji wa Young Africans, namna ambavyo wana chant, namna ambavyo of course wanashangilia kwa nguvu, wana of course show love na wanawapa moyo wachezaji. Imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho wao kama wachezaji wanakiadmire na wanakichukulia kama sehemu ya wao kuweza kufanya vizuri zaidi. Djigui Diarra ni moja kati ya magolikipa wazuri, fantastic goalie, amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na msaada mkubwa, na this time around na kwenda kuwa ni moja kati ya mechi ambazo pia anapaswa kutengeneza rekodi ya kipekee. Anapaswa kutengeneza rekodi ambayo haitakuja kusahaulika kama katika maisha ya of course wachezaji Young Africans, na no doubt tunatambua vema and tunafahamu vizuri ya kwamba uwezo aliokuwa nao Djigui Diarra unaweza kuisaidia Young Africans kuweza kufika mbali zaidi, ingawa mategemeo ama matarajio ya klabu hususan kwa wachezaji imekuwa ni ya kitofauti kutokana na ukweli kwamba timu sasa hivi imekuwa na performance ya kawaida. Timu sasa hivi imekuwa na performance ya ambayo kimsingi si vile ambavyo watu walikuwa wanaitarajia, lakini as long as wachezaji wamekwisha rudi na Khalid Aucho yupo pale katika dimba la kati, Djigui Diarra naye yupo na wachezaji wengine wapo, basi it is going to be fantastic, crazy and wonderful of course match, and maybe Young Africans will secure all 3 points at home ground. Hicho ndicho.